Natamani ujue na ufahamu historia ya Afrika. Historia ya Afrika ni bara hilo lililo la asili ya wanadamu wote, na kama unavyoona katika picha hii ya kwanza, hayo ni mataifa ya Afrika kabla ya ukoloni, na hii picha ya pili ni ramani ya kisiasa ya Afrika nzima ambayo iko hivi sasa hadi hii leo, ni baada ya kukoloniwa na koloni mbalimbali. Kwa jumla, historia ni kumbukumbu ya maisha ya wanadamu duniani, hasa ile tarehe iliyosajiliwa na kuhifadhiwa katika vitabu, maandishi mbalimbali na simulizi za hekaya za mapokeo. Ingawa historia iliyobebwa katika simulizi na hekaya huchukuliwa na baadhi kuwa haina nguvu kwa kukosa ithibati ya maandishi, bado hivi ni vyanzo muhimu vya historia. Mara nyingi historia iliyoko katika maandishi huwa imehifadhiwa katika simulizi na hekaya kwa muda mrefu kabla ya kuandikwa. Sasa hapo kale bara la Afrika lilishuhudia matukio mengi ya harakati za wanadamu kuliko mabara mengine yote ulimwenguni kote. Wataalamu wa athari wamegundua athari za wanadamu zinazorudi nyuma kufikia hadi miaka milioni 4 na athari za ustaarabu wa Misri na wakale huko Misri na Wafoinike huko Tunis na sehemu nyinginezo za Afrika ya Kaskazini katika karne ya 9 kabla ya Kristo. Harakati za madola makubwa ya Warumi na Waarabu ziliweza kuonekana katika karne ya 4 baada ya Kristo, na Waarabu walianza kuingia Afrika huko Habasha, nazungumzia Ethiopia, tangu karne ya 7 baada ya Kristo, na kutangaza dini ya Uislamu na kuieneza katika maeneo mbalimbali ya Afrika, pamoja na kuanzisha biashara na ustaarabu wa kuimarisha mamlaka zao katika Sudan ya wakati huo karne ya 8 baada ya Kristo. Himaya za Ghana, Mali na Songhai zilikuwa zikijulikana kwa utajiri mkubwa wa biashara stawi iliyokuwa ikifanyika wakati huo ya dhahabu na biashara na bidhaa nyinginezo. Mwisho wa karne ya 15 baada ya Kristo, himaya ya Songhai ilikuwa na nguvu kuweza kuitia chini ya utawala wake mamlaka ya Mali. Nyingine za kusini mwa Afrika zilikuwa wakati huu hazijulikani sana na historia yake ilikuwa bado haijasajiliwa. Baina ya karne ya kwanza kabla ya Kristo na karne ya 16 baada ya Kristo, watu walikuwa wakizungumza lugha ya Kibantu watokao sehemu za Nigeria na Cameroon ya leo, ndio waliokuwa wameenea kwenye sehemu mbalimbali kusini mwa bara la Afrika, wakiwa wameanzisha vijiji, mashamba na mamlaka katika sehemu za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya leo za Luba na Mwene-Mutapa. Lakini makundi ya wachungaji wanyama walianza kuhamia kusini katika karne ya 15 na 16 na kukutana na Wabantu. Ndipo walipoanzisha mamlaka zao za Bunyoro, Buganda, Rwanda na Nankore. Kama hivyo ambavyo unaona katika picha hii, hii ilikuwa ni Afrika ya miaka ya 1880, ambapo hapo tunaona kulikuwa na nchi kadhaa ambazo zilikuwepo Ethiopia Empire, lakini pia palikuwa na Algeria, Morocco, lakini pia Sokoto Caliphate. Zote hizo zilikuwa ni nchi ambazo zilikuwepo hapo, lakini hizo zilikuwa ni koloni mbalimbali ambazo zilikuwa zinatawaliwa. Tunaona unapoona hiyo rangi ya kijani ni miliki ya Osmani, kama vile unavyokumbuka Tipu Tipu, utawala wa Tipu Tipu huko Rwanda. Lakini pia Uingereza ilikuwa imekamata maeneo kadhaa ambapo ilikuwepo Cape ya koloni ya NDR huko South Africa Republic. Lakini pia unaona katika miliki ya huko Hispania, Italia, lakini pia na Ufaransa, ambapo unaona Ufaransa alikuwa na miliki pale Kongo. Asante. Sasa hiyo ni ramani ya Afrika mnamo mwaka 1880 kabla ya ugawaji wa koloni, miliki zenyewe za wenyewe na maeneo yaliyokuwa chini ya nchi za nje. Lakini hii unaona Afrika jinsi ilivyogawiwa na wakoloni mnamo mwaka 1913 kabla vita kuu ya kwanza. Unapoona hiyo rangi kama ya rose pink inaonyesha Uingereza, lakini maeneo yote ya blue Ufaransa ilikuwa ikitawala hata kisiwa cha Madagascar. Lakini Ureno Unaona hiyo kama rangi ya zambarau, lakini unapoona kijani iliyokolea sana, hiyo ni Ujerumani, lakini kijani ya kawaida hiyo ni Italia. Sehemu za njano Italy Hispania ilikuwa inatawala, lakini pia sehemu za njano ambayo imepauka kidogo ni Ubelgiji, lakini sehemu zinginezo zilizokuwa ambazo zinasalia zilikuwa zinatawala nchi kama Liberia, Ethiopia na Darwish. Hiyo ni mwaka 1913. Na wazungu walianza kugundua bara la Afrika katika karne ya 15 wakati Wareno walipokuja kwenye fukwe za bara la Afrika kutafuta njia nyepesi ya amani ya kufikia India na kuweza kupata nafasi ya kushikilia biashara ya dhahabu na pembe na watumwa ambayo ilikuwa ikiendelea wakati huo katika bara la Afrika. Katika mwaka 1488 Bartolomeo Dias alizunguka rasi ya Tumaini Jema, kwa Kiingereza Cape of Good Hope, na katika mwaka 1498 Vasco da Gama alifika ufukwe wa Afrika Mashariki na kuendelea mpaka India. Baada ya hapo, Ureno ulianzisha vituo vya biashara Afrika kufuatiwa na Waholanzi, Waingereza, Wafaransa na wazungu wengineo, na biashara ya watumwa iliyosimamiwa na Waarabu, baadhi ya Waafrika wenyewe ikashika kani na kuwa na kasi na nguvu. Wakati huo huo, Waturuki walishikilia sehemu za kaskazini ya Afrika na Waomani wakashikilia ufuko wa Afrika Mashariki. Kati ya miaka 1880 na 1912 wazungu waligawana bara la Afrika na nchi zote zikawa chini ya utawala wa wazungu isipokuwa Liberia na Ethiopia. Wafaransa wakachukua Afrika Magharibi na Kaskazini, na kwa hiyo nchi za Afrika Magharibi, Dahomey sasa ni Benin, Guinea, Mali, Cote d'Ivoire na Mauritania, Niger, Senegal na Volta ya juu sasa Burkina Faso zilikuwa chini ya utawala wake. Hali kadhalika Algeria, Tunisia na Morocco zilitawaliwa na wao. Aidha, Wafaransa walitawala Togoland, Somaliland, Madagascar, Komoro na Reunion. Waingereza nao wakatawala Afrika Mashariki na Kusini na kuwa sehemu ya Sudani na Somalia, Uganda, Kenya, Tanzania chini ya jina la Tanganyika, Zanzibar, Nyasaland, Rhodesia, Bechuanaland, Basutoland na Swaziland, nchi chini ya utawala wao. Na baadhi ya kushinda katika vita huko Afrika Kusini walitawala Transvaal, Orange Free State, Cape Colony na Natal, na huko Afrika Magharibi walitawala Gambia, Sierra Leone na Gold Coast na Nigeria. Wareno walichukua sehemu ya Guinea, Angola na Msumbiji na sehemu za visiwa fulani fulani huko Afrika ya Magharibi. Lakini Wabelgiji wakachukua Kongo na Rwanda, Urundi, na Wahispania wakachukua sehemu ya Guinea, Spanish Sahara, sasa Sahara ya Magharibi, Ifni na sehemu nyinginezo za Morocco. Wajerumani nao wakachukua Togoland, Cameroon na baadhi ya nchi katika Afrika ya Mashariki na Afrika ya Mashariki, lakini baada ya vita vya kwanza vya dunia wakanyang'anywa. Waitalia wakachukua Libya, Eritrea na sehemu kubwa ya Somalia. Sasa katika harakati hizo za kutawaliwa, mataifa kadha wa kadha yakaanza kufanya juhudi za kujitafutia uhuru wao. Sasa nchi ya kwanza kujitawala upya katika Afrika ni nchi za Afrika ya Kusini zilizojiunga na kujiendesha wao wenyewe katika mwaka 1910. Misri katika mwaka wa 1922 walikuwa wamejiendesha wenyewe na Tangia katika mwaka 1925. Hizo ndizo nchi ambazo zilikuwa za kwanza kujipatia uhuru wao wenyewe baada ya kuwa wamekoloniwa kwa muda mrefu. Madola mengi ya Afrika yalianza kupigania uhuru katika miaka baina ya 1950 na 1960, Na wazungu wakasalimu amri na kuanza kutoa uhuru. Libya ikajinyakulia uhuru katika mwaka 1951, Eritrea katika mwaka 1952 ikiwa imejiunga na Ethiopia, Morocco katika mwaka wa 1956 na wakarudishiwa Tangier. Katika mwaka huu wa 1956 Sudan na Tunisia vilevile walipata uhuru wao, na Ghana katika mwaka 1957, Guinea katika mwaka 1958 na vilevile Morocco wakarudishiwa Spanish, yani Morocco. Katika mwaka 1960 Ufaransa ukatoa uhuru kwa Cameroon, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chadi, Congo, Brazzaville, Cote d'Ivoire, Dahomey and Benin, Gabon, Madagascar, Mali, Mauritania, Niger, Senegal na Volta juu ya Burkina Faso. Vilevile katika mwaka huo huo wa 1960 Kinshasa, Nigeria, Somalia na Togo zikapata uhuru, na katika mwaka 1961 Sierra Leone na Tanganyika zikapata uhuru na Afrika ya Kusini ikawa jamhuri. Katika mwaka 1962 Algeria, Burundi, Rwanda na Uganda zikawa huru, na mnamo mwaka 1963 zikafuatia Zanzibar, Gambia na Kenya, na katika mwaka 1964 Malawi yani Nyasaland na Zambia iliyoko ikifanyika Rhodesia Kaskazini zikapata uhuru. Baada ya miaka miwili katika mwaka wa 1966 Botswana iliyokuwa ikifahamika kama Bechuanaland na Lesotho Basutoland zikajinyakulia uhuru, na Mauritius na Swaziland katika mwaka wa 1968, na vilevile Guinea ya Ikweta. Hispania ikarudisha Ifni katika mwaka wa 1969 katika mamlaka ya Morocco. Aidha, katika mwaka wa 1974 Guinea ya Kireno yani Guinea Bissau ikapata uhuru wake, na katika mwaka wa 1975 Angola, Cape Verde, Mozambique, Sao Tome, Principe zikapata uhuru. Hispania vilevile ikaitoa Sahara ya Magharibi kwa Morocco na Mauritania katika mwaka wa 1976, lakini wananchi wakakataa kuwa chini ya nchi mbili hizi, kukazuka vita. Mauritania ukaitoa sehemu yake na kuipa Morocco katika mwaka wa 1979, tatizo ambalo mpaka sasa linaendelea baina ya Morocco na Sahara ya Magharibi, na Umoja wa Mataifa unajaribu kutatua tatizo hili. Waingereza wakawapa uhuru Shelisheli katika mwaka wa 1976 na Ufaransa ukatoa uhuru kwa visiwa vya Ngazija na Komoro. Katika mwaka wa 1977 Jibuti, nchi ya Afras na Isas iliyokuwa ikitawaliwa na Ufaransa ikarudi kwa wenyewe. Rhodesia yani Zimbabwe ikapata uhuru halisi mwaka 1980 na South West Africa iliyokuwa ikitawaliwa na Afrika ya Kusini ikapata uhuru katika mwaka 1990 na kuitwa Namibia hii leo. Uingereza umebaki na visiwa vya Saint Helena na Ascension na Ufaransa na unaendelea kutawala Mayotte na Reunion. Hispania vilevile wanaendelea kutawala visiwa vya Canarias pamoja na Ceuta na Melilla na visiwa viwili vingine vilivyoko karibu na Morocco. Hiyo ni namna ambavyo koloni mbalimbali zilivyokuwa zimetawala na uhuru namna ilivyopatikana, na tunaona namna gani ambavyo nchi kadha wa kadha zilizokuwa zikiwa zinapata uhuru wake, na tunaona mataifa ambayo bado yanaendelea kukoloniwa ambayo yako chini ya koloni, ambapo tunaona kama vile Canarias pamoja na Ceuta Ambazo zinaendelea kutawaliwa mpaka hii leo. Hii ilikuwa ni historia ya Afrika kwa ufupi. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nitaendelea kukujuza mambo mbalimbali, au nasema kwamba mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakakusaidia kuhakikisha kwamba unaendelea kupata na kufahamu mambo mengi sana ambayo yanaikumba Afrika hii ambayo tunaiishi. Afrika hii imebeba mambo mengi sana, imebeba mambo mengi sana. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni chaneli yako.